Na leo nitaongea taratibu kabisa kwa sababu nataka jambo hili ni kubwa na muhimu. Nataka swali linasema sakata la bandari limefichua mbinu za CCM, tutatokaje? Mimi hilo swali naona kwamba sio kwamba limefichua mbinu za CCM pekee. Inawezekana limefichua mbinu kweli, lakini kikubwa ninachokiona mimi ni kwamba limefichua kwamba CCM kama chama cha siasa kwa sasa hakiko madarakani, na sababu kubwa kabisa ni kwamba dola ya CCM imetekwa, na kwa hiyo hata hiyo CCM yenyewe haifanyi wajibu wake kama chama cha siasa, kwa sababu chama cha siasa ambacho kiko madarakani huwa kinasikiliza watu wake, huwa kinakuwa cha kwanza kabisa kuonya serikali yake pale ambapo inaona imefanya jambo ambalo halina maslahi kwa taifa lake na wananchi wake. Hii sakata la bandari limefichua hivyo, tumeona kabisa, na nitatoa mfano mmoja kwamba hiyo swala la bandari lilivyofichua. Ukiangalia hili sakata la bandari tangu limeanza ni miezi mitatu sasa na zaidi, na wananchi kwa mwezi ule wa kwanza kabisa wa sita waliongea vizuri sana, wakaeleza jinsi ambapo huu mkataba wa bandari haufai katika nchi yetu, na wana sheria nguli ambao wamesomea masuala ya sheria za masuala ya bandari na mikataba ya kimataifa ya uwekezaji, akiwepo Mzee Joseph Sinde Warioba, waziri mstaafu ambaye amesomea masuala ya bandari na sheria za bandari na mambo ya bahari, akiwepo Dr. Nshala amesoma kabisa kule Marekani, sijui Harvard, sijui wapi, alisoma chuo cha maana kabisa, na akiwepo msomi na mwanazuoni ambaye anaipenda nchi ninavyomuelewa mimi kwa moyo wake wote, Profesa Issa Shivji. Yeye alitoa kabisa mpaka namna ambavyo serikali ya CCM ingeweza kuondoka katika huu mkataba kwa amani kabisa na bila kupoteza muda. Manake alitoa hiyo pendekezo lake mapema kabisa, wiki mbili au alikuwa hata hazijafika wiki mbili baada ya hilo sakata kutoka. Akasema kwamba hata kama tarehe 10 ilivyo bunge la Chama cha Mapinduzi ambalo ndio liko bungeni sasa hivi, kama wamefanyia lile kosa kuridhia ule mkataba, wangeweza kufanya kikao kingine wakafuta, wakatoa azimio la kufuta, na hiyo DP World hamna namna yoyote ambayo ingeweza kung'ang'ania mkataba. Kwa hiyo kwa leo tusingekuwa tena na mjadala wa katiba wa nani wa bandari, tungekuwa labda tumeshafika hata nani mchakato wa katiba ungekuwa umefika mbali. Kwa hiyo kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakiko madarakani kama chama cha siasa, na kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imetekwa na makuadi wa dunia wanaofanya shughuli zao za kibiashara kwa kupitia sera za kidunia za sasa zinazoitwa uwekezaji, mimi naongeza neno uwekezaji wizi wa mali na rasilimali kutoka Afrika particularly, ndo tumefika hapo. Tumefika hapo, lakini lawama kubwa kabisa kwangu mimi, naomba CCM ipokee kwa heshima ili waamke, waamshe chama chao, zile structure za chama cha CCM ziweze kufanya kazi kwa heshima ya CCM na heshima ya wana CCM wote na heshima ya taifa hili. Sasa sio kama nasikika Shangazi Maria.
Unasikika, unasikika, endelea tu.
Sasa nije sasa, kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakiko madarakani na wala hakitambui kwamba kwa mfano kwamba katiba mpya ni muhimu kwake kuliko hata vyama vingine vyovyote. Utaona kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo nimesema kwamba kwa kujua au kutokujua, serikali za Afrika nyingi tu zinatekwa ambazo zilifanya zile taratibu zake, hazijafanya taratibu za kuwa na katiba mpya, katiba ya kuendesha siasa za vyama vingi, kirahisi sana zimetekwa na makuadi wa dunia.
si ndio? Kwa hiyo wanakuwa serikali yenyewe haiko madarakani kwa sababu imekuwa yenyewe inatekwa na makuhani wa dunia. Kwa hiyo CCM kutokana na kwamba serikali yao imetekwa na CCM sasa inafikiria kwamba inakuwa salama kwa kuchelewesha katiba mpya ambayo ni katiba nzuri ambayo tayari ile mwaka 14 ilikuwa imeshafika hatua fulani, kwa sababu yalishakusanywa maoni, yakaandaliwa rasimu ya katiba na Mheshimiwa Warioba na timu yake, na ikafika mpaka ilipelekwa kwenye bunge la katiba, lakini pale ndipo mtafaruku kwa sababu yale maoni ya Jaji Warioba hayakwenda mbele. Kwa hiyo sasa serikali ya CCM, kwa sababu CCM yenyewe kama chama hakiko madarakani, kutokana na hiyo muktadha niliyosema, imekuwa ikikaa kimya wakati serikali yake inakuwa ikafanya delayed tactics. Na hizo delay tactics zinajionyesha kwa namna ifuatayo. Delay tactics za kupata katiba mpya ambazo ndio kitakuwa ni jambo la kuiwezesha Tanzania yetu iweze kulinda rasilimali zake kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wa leo na Watanzania vizazi vinavyokuja. Imefanya delay tactics hizi za nani ya kupata katiba mpya kwa namna ifuatavyo. Kama mtakumbuka mwaka 22, mwaka 22 ndio serikali ya CCM, ndio serikali ya CCM baada ya ile swala la sakata la kina Mbowe, sijui mambo wanadai pia, alikuwa anadai mambo ya katiba mpya na nini.
Ndio, ndio.
Hapo katikati mwezi wa kama wa 4 wa 5, kama mtakumbuka vizuri, Chama cha Mapinduzi kiliagiza serikali yake, si ndio? Kilisema kiliagiza serikali yake kwamba isimamie kwamba kuwepo na ule mchakato wa kuandika katiba mpya ukamilike. Sasa toka hiyo mwezi wa 5 mwaka jana, kama mtakumbuka, hiyo serikali ya CCM yenyewe sasa haikuagiza serikali yake kwamba ipange bajeti na mpango mkakati kabisa, plan of action, yani plan of action kwamba utekelezaji wa kumalizia mchakato wa katiba mpya utakuwaje. Kwa hiyo ilikuwa ni maneno matupu yalitolewa, iliagiza serikali kwa maneno matupu na serikali ikasimama kwa maneno matupu kwa sababu haikuweka bajeti. Bajeti ilikuwa iwekwe katika bunge la hilo la bajeti la mwaka jana, na nafasi ilikuwepo kama kulikuwa na hiyo inaitwa political will, kwamba chama cha siasa kimeridhia na kimeridhia kwa sababu kweli kinaumwa na maumivu ya nchi yake, jinsi nchi yake inavyokwenda vibaya kwa zama hizi ambazo kuna matatizo makubwa duniani, na kwamba na chenyewe kinaona hivyo. Kwa hiyo zile delay tactic, hakuna bajeti iliwekwa, hakuna plani iliwekwa. Cha kuonyesha kwamba hizo delay tactic zinaendelea, mwanzoni mwa mwaka huu rais akaagiza chama msajili wa vyama ambaye doketi yake, yani majukumu yake ni kushughulika na kusajili vyama vya siasa na kusimamia vyama vya siasa viweze kutengeneza sera nzuri ambazo zitakuwa shindani kwa ajili ya kupata uongozi bora katika nchi kupitia sanduku huru la kura. Shangazi Maria, nasikika?
Unasikika, endelea.
Sasa hiyo delay tactic, rais anaenda kumwagiza msajili wa vyama vya siasa aratibu utaratibu, aratibu mchakato wa katiba. Jamani, unajiuliza kweli hapa kuna usalama? Hapa chama cha siasa kinachopaswa kuwa madarakani na kusimamia serikali yake tengeneze vitu vyema kwa ajili ya nchi yake ipo? Kwa hiyo mimi hapo naona ni tatizo, ni delaying tactic, na haikuishia hapo. Ukiangalia hapo katikati baada ya kwamba rais wa imeendelea akaachwa muda tangu huo mwezi wa mwanzoni wa mwaka mpaka mwezi wa 9 hakuna chochote kimefanyika. Ni kwa maana tangu Chama cha Mapinduzi kilivyoiagiza serikali. Nilikuwa nasema another delay tactic ni kwamba ya kuthibitisha kwamba ni delay, kuna serikali ya CCM inafanya delay tactic ni kwamba Waziri Ndumbaro alivyo mwezi huu alisema kwamba wataanza na hiyo mambo ya katiba mpya, mchakato utaanza kwa kutoa elimu. Sasa elimu kwa ajili ya ile katiba ya mwaka 77 ambayo Jaji Warioba na timu yake walifanyia kazi, wakaelimisha watu na hadi kuja na hiyo katiba pendekezwa. Kwa hiyo hiyo unaweza kuona kwamba ni delay tactic za kuridhisha kabisa, za kutuonyesha kwamba jambo hilo kwamba wanafanya delay tactic ili nchi hii iendelee kuibiwa na hao makuhani wa dunia wanaopitia kupitia uwekezaji wizi kuja kuchukua mali katika nchi za Afrika ambazo hazina mifumo imara ya wananchi kuweza kusimamia, serikali na wananchi wake kuweza kusimamia rasilimali zao. Kwa hiyo sasa nikasema kilichokuwa kinachoendelea zaidi kufanya hata serikali na CCM ishindwe kufanya wajibu wake vizuri ni vile vyama vya siasa ambavyo ni shindani, ambavyo vinapaswa kuwa watchdog wa serikali iliyoko madarakani. Nasikika?
Ndio.
Kwamba na vyenyewe viliingia kwenye kitu kinaitwa maridhiano, na hayo maridhiano vikafanya na vyenyewe kama vimetekwa nyara, kwa sababu hakuweka wazi hadharani kwamba katika maridhiano yao wanataka vitu gani vifanyike na zile timeline, kwamba plan, kwamba tumeingia kwenye maridhiano na kwetu sisi kutokana na ule uchaguzi uliopita kwamba tunataka kuona katiba mpya, na katiba mpya hii lazima iwe mwezi fulani tumefika hatua fulani, mwezi fulani tumepita hatua fulani. Kwa hiyo na vyama vya shindani vyenyewe ni kama vile hiyo maridhiano yao yaliondoa kwenye kazi zao za watchdog, na ndio wamekuja kushtuka baadaye kwamba ili swala la bandari limewaamsha, kwa sababu na wenyewe kama vile alikuwa ameambia msiongee chochote na msichukue hatua yoyote na wasichukue jambo lolote linaloweza kufanya wananchi kuonyesha kwamba wao ndio wenye mamlaka ya nchi. Na kwa hiyo hilo ni jambo la hatari, na nadhani kwamba sasa hivi nafikiri tutatokaje. Mimi nasema tutatokaje, ni lazima sisi kama bunge la wananchi hapa Twitter tuendelee kabisa kuiamsha Chama cha Mapinduzi, kuionyesha kwamba kwa kweli, tena kwa lugha laini kabisa, kwamba watambue kwamba Chama cha Mapinduzi yani ni kama vile hakiko madarakani, kwa sababu kingekuwa madarakani kisingeachia mambo yote yaendelee. Kwa mfano, Chama cha Mapinduzi kinapaswa kuwe kimetamka wazi sasa kwamba swala la bandari ni lazima bunge lisimame litoe hoja mpya kwamba limekataa huo mkataba, kwa sababu limeshasikia wananchi wote wa Tanzania kama asilimia karibu 100% imekataa mkataba huo. Kwa hiyo waseme swala la mkataba mambo ya bandari limekwisha na livunjwe na ishie hapo. Hiyo kuendelea kuwepo kwa swala la bandari ndio hiyo delaying tactic nyingine ambayo wanaiendeleza ili kusiwe na, tusiingie kwenye sasa kwa kishindo cha kuwa na katiba mpya. Kwa hiyo tuendelee kuishawishi CCM na kuwaambia kwamba hiyo swala la bandari lifutwe, kwa sababu wananchi wameshatoa maoni na Profesa Shivji ameshatoa mwelekeo kitu gani cha kufanya ili serikali ya CCM unalala CCM isiwe na mgogoro tena na huo DP World na mkataba uvunjwe. Tukazie hapo, tusiwe na mambo mengine ya kutembea wala wapi. Wasipofanya hivyo ndio sasa hiyo nguvu ya umma ianzie hapo, isianzie wala kwenye katiba mpya. Nguvu ya umma na ambayo inaitwa mamlaka ya wananchi kwa kupitia katiba halali ya Tanzania inayowaruhusu wananchi kuzungumza sauti yao kwa kuandamana kwa amani, sio kwa vita, kwa amani. Kila mmoja akiwa amekaa vizuri, amevaa nguo yake, iwe ni nyeupe, iwe ni ya kawaida, iwe ni nini, iwe amevaa kanzu kama watu wa kanisa, kwa mfano Roman Catholic na madhehebu mengine, waingie barabarani kwa makanzu yao. Wengine wananchi wa kawaida tuingie na vitenge vyetu, wanaume waingie na suruali zao, tena bila kujali. CCM waingie na magwanda yao, Chadema waingie na magwanda yao, CNC wenyewe waingie na magwanda yao, kwa sababu hapo tunatafuta nafasi ya nchi, wala sio nafasi ya chama chochote. Tunawaambia makuhani wa Tanzania kwamba kwa kusimama barabarani hapa wananchi wote wa Tanzania tunachohitaji, na polisi waweke brass band ipite mbele yetu. Tunawaambia makuhani wa dunia kwamba tumeamka, sakata la bandari limetuamsha Watanzania wote. Tumeona lazima tutengeneze nchi yetu mpya, haijalishi ni chama gani kiko madarakani au chama gani hakiko madarakani au Watanzania wote tumeamka, Tuamke, tuitengeneze nchi yetu ili tuweze kulinda rasilimali yetu ambayo zinachukuliwa na makuhani wa dunia kwa kupitia nini? Uwekezaji wizi, na wanakuja kufanya kuiteka serikali zetu na kufanya mambo hayo. Saa ingine tunalaumu serikali zetu, lakini zimetekwa na nguvu za kidunia, kwa sababu jamani, duniani humu serikali zinawekwa na nguvu za kidunia. Sasa hizo nguvu za kidunia lazima wananchi na serikali iruhusu hicho. Mkapa alikuwa anaruhusu maandamano mpaka tuliondolewa lile deni, tulikuwa na lile la matrilioni mangapi? Watu walikuwa sema usiandamane. Mkapa akasema acha wananchi wafanye anachotaka kwa mujibu wa katiba. Tulivyoandamana tukaondolewa na wale mataifa yote alikuwa anatudai mabilioni matrilioni ya pesa zikafutwa. Kwa hiyo hiyo serikali iliyoko madarakani, na namuomba kabisa hata rais wangu Samia Suluhu Hassan kwa upendo kabisa aruhusu watu wote waingie barabarani, tuweze kuambia makuhani wa dunia na hao wengine wa DP World kwamba Tanzania sasa ni basi, hatutaki tena rasilimali zetu zichezewe na dunia. Tutatengeneza, tuamke, tutengeneze mkataba wetu mpya. Sisi wananchi tutengeneze mwafaka wetu wa kitaifa ambao ndio katiba mpya, na tuweke vitu vyetu sawa, kwa sababu mwisho wa siku hakuna anayebaki salama. Sio mwananchi wa CCM, sio asio CCM, sio asio na chama atabaki salama, na sio mtu ambaye yuko madarakani hata kama atakuwa amejikusanyia mabilioni mangapi ya fedha atakuwa salama. Anaweza akasema amekuwa salama kiuchumi, lakini kiuhuru wa nchi na kiheshima ya Tanzania, jamani, tunakuwa tumepotea. Shangazi Spika Maria, nasikika?
Ndio, ndio.
Kama nasikika, naomba yani kwenye ili bunge letu tuendelee kuwaomba CCM na kuwashawishi kwamba mwisho wa siku ni Tanzania yetu na CCM yao vile vile. Heshima ya nchi yetu, heshima ya vyama vyote vya siasa iwepo, heshima ya rais wetu iwepo, heshima ya nchi yetu iwepo, na haiwezi kupatikana kama tutakuwa tumeacha huo mwanya wa kutokuwa na katiba mpya ambayo ndio chombo kitakacho, ndio mwafaka utakaotuwezesha kuweka misingi ya kuzuia au makuadi wa kidunia, wa kiuchumi kupitia uwekezaji wizi wanakuja kuchuma na kutuangamizia vizazi vyetu. Lakini tuendelee kuvishawishi vyama shindani viamke na vyenyewe viondoke kwenye kitu hiyo utapeli wa maridhiano, warudi sasa kwenye wajibu wao wa kuamsha wananchi, wa kueleza, wa kuisaidia serikali kwa namna ya kuwa watchdog kwamba hiki, amkeni CCM, amsheni serikali yenu, na serikali ikubali kuamshwa kwa nia njema, kwa sababu serikali inapoamshwa kwa nia njema na ikisikiliza huo uamsho inatumikia nchi yao vizuri, na maadui wa nchi hii watakuwa wanajua kweli pale hakuna serikali ya kuingiliwa, hakuna serikali ya kutekwa nyara, hakuna. Na rais mwenyewe kila siku anahangaika kubadilisha mawaziri. Rais ajue kwamba serikali ikiwa haina matatizo ya kuingiliwa na makuhani wa dunia, kwa hiyo na yeye atakuwa na nafasi na sababu ya kila wakati sijui anabadilisha mawaziri hivi. Kila waziri atatumika anavyotakiwa na sio kwa kutumika kwa sababu anataka eti kesho kutwa awe madarakani. Kwake ukiwepo na katiba mpya, msishangae hiyo CCM yenyewe siku ya kupiga kura ikawa nimeshinda kwa kura, sanduku huru la kura. Kwani nani aliwaambia kwamba kukiwepo katiba mpya CCM itaondoka madarakani? Inawezekana ikisimama kwa huu utaratibu nao akasuggest hapa kwamba wao waongoze huo mchakato na itoke katiba nzuri, unaweza kushangaa wananchi wakaichagua hiyo CCM yote. Kwani ni kitu gani? Au kwani Kenya watu walivyoondoka vyama vyote vikafa, si walijiunda wenyewe kama watu wanaongoza serikali wanasiasa? Si wapo? Si wapo CCM na wapo au vyama vingine, si wao wao wataendelea kuongoza? Kwani kuna watu wengine wataingia? Sioni kama anaendelea akiingia, sioni Maria akiingia, na sioni wengine wengi tu akiingia useme oh, nafasi zetu zitapunguzwa na fulani. Hakuna. Hao hao. Lakini tuangalie taifa letu jamani. Jamani, tuangalie taifa letu linaangamia jamani. Tuangalie jamani vizazi vyetu jamani. Kila mtu aipende Tanzania kuliko kitu chochote jamani. Tukifanya hivyo nchi yetu itakwenda vizuri. Lakini zaidi sisi wananchi tukiona sasa kwamba hawa wanasiasa wetu wa chama tawala na hivyo vya mashindani Kweli wao wanataka tu vyeo, kwamba uchaguzi utafanyika uwe umefanyika wa sanduku huru la kura au la, kwa sababu concern yetu sisi jamani wananchi ni kwamba tunakuwa na watu madarakani ambao hawana chembe ya upendo wa taifa letu, na hawana chembe la taifa letu kwa sababu hawakuchaguliwa kutoka sanduku huru la kura, kwamba ni watu wenye uwezo, wenye ujasiri, wenye upendo wa kweli kwa taifa lao, wenye ufahamu wa kutosha, wenye hata weledi wa kutosha wa jinsi ya kuendesha mambo ya nchi hii, kwamba ndo anaingia madarakani. Wanaingia tu kwa sababu wako kwenye chama cha siasa. Sio hivyo. Na vyama vya siasa kukiwa na hicho, waweze kujua kazi yao ni kutengeneza sera na kutengeneza watu ambao watakuwa viongozi. Na viongozi ni rasilimali namba moja ya maendeleo ya taifa letu. Kwa kweli kama hatukusimama, tutahakikisha kwamba nchi hii inatengeneza rasilimali viongozi. Na njia ya kupata rasilimali viongozi ni kupitia madirisha yote. Madirisha yote manake vyama vyote, kwa sababu ndio sera ambayo tumekubali, tumeiridhia kwamba ndio ya kidunia sasa, kwamba vyama vingi vya siasa ndio vitatupa viongozi bora. Tukienda hivyo nchi yetu itakuwa vizuri, hakuna migogoro, hakuna kuuana, watu wanakuwa wanashindana kwa sera za kimaendeleo, sera za uchumi, sera za siasa nzuri, sera za jamii nzuri, sera za elimu nzuri, sera za maji, sera za nini. Zitakuwa watu wanabuni, na itakuwa ni nchi yetu tunainua wote. Na nchi yetu ikiinuka wote, wana CCM wote watainuka, viongozi wote watakaokuwa madarakani wataenda wakiitwa waheshimiwa wa kweli. Kwa sababu kwa nini tuendelee kuita watu ambao wameingia kwa wizi wa kura, ambao ni sawa sana jambazi, umwite mheshimiwa hivi kweli? Na huko nje au makuhani wakiona hivyo wanajua hawa Tanzania hata hamna cha kuwaheshimu, kwa sababu wenyewe waheshimiani. Wezi wanakuwa ndo viongozi. Sasa kama mwizi ni kiongozi, huyo mwizi atakuwaje na heshima ya kulinda mali ya nchi yake? Haiwezekani. Ukiwa na mtu ambaye anatafuta mabilioni ya pesa ya kuja kumtafanya akatafuta ubunge kwa mabilioni ya pesa awamu inayokuja, ujue kabisa hiyo nchi hakuna maslahi ya wananchi yote anakwenda pale. Ndio sababu unaona bei zinapanda kila siku. Mimi nasema hivi, angalia wakati wa Mkapa. Wakati wa Mkapa kulikuwa wakati sukari ipande kwa shilingi 100. Alisimama akamwambia makamu wake wa rais yule aliyefariki, akamwambia niliyochaguliwa na wananchi kwa kupigiwa kura ni mimi, haitapanda sukari shilingi 100. Wananchi wengi hawataweza kununua sukari hiyo ya shilingi 100. Na ilikuwa hivyo. Na Mkapa huyo huyo akasimama, acheni wanaharakati waandamane, acheni wananchi waandamane dhidi ya World Bank, dhidi ya makuhani hawa. Na wakafanya hivyo, nchi ikaenda. Ndio sababu vitu vingi vikaanzishwa vya maendeleo, akaja kuviendeleza Kikwete, akaendeleza, akaja kuendeleza huyu baba nani aliyofariki. Hivyo yani manake tusimame kwa ajili ya Tanzania, kila mmoja asimame kwa ajili ya Tanzania. Na polisi, mkiona watu wanasimama kwa ajili ya Watanzania, hao ndio raia namba moja wanaoipenda nchi yao, walindeni. Mkiona Watanzania wameingia barabarani kwa ajili ya kushinikiza serikali yao ifanye hivi, mjue wanaipenda nchi hii, na serikali ijue wananchi wanasimama nao ili makuhani wasije kuwavamia serikali hadi serikali inatekwa nyara. Tukishaelewana hivyo, wote tutashiriki kuijenga taifa letu. Au wanaitwa nini? TISK wa usalama wa taifa, wakiona hivyo washauri serikali yao kwa upendo kabisa kwamba jamani, kikubwa kwetu sio nani anagombea mwaka kesho ashinde, lakini nani anayegombea mwenye uwezo wa kuongoza nchi, mwenye sera nzuri za kuongoza jimbo fulani, jimbo fulani, kata fulani, kata fulani. Haijalishi ametoka Chama cha Mapinduzi, haijalishi ametoka ACT Wazalendo, haijalishi ametoka CUF, haijalishi ametoka Chadema, haijalishi sio ametoka chama Orange kitakachosajiliwa wapi wakati gani, lakini mtu kweli mwenye kusimama kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya kuzuia makuhani wa kidunia ambao wanachukua mwanya uliopo sasa, ulioacha toka mwaka 1992, mwaka 92 tulipoanza vyama vingi. Tukisimama hivyo, Watanzania wenzangu, na waomba wanasiasa wa CCM, na waomba serikali mlioko madarakani, muione Tanzania, na waomba wanasiasa wote muione Tanzania tumeingia pabaya jamani, tunaibiwa vibaya jamani, ni maumivu jamani. Watanzania tunakuwa kama watumwa katika nchi yetu. Shangazi Maria,
Ndio.
sijui kama ninasikika.
Unasikika?
Wananchi, nachosema pointi ya mwisho ni kwamba katiba yetu ya sasa ya mwaka 77 inatupa sisi mamlaka. Mamlaka, tusiwe kama tumetekwa tena. Na naomba Watanzania popote watakaposikia nazungumza jambo hili, kila Mtanzania ainuke, asifikiri kwamba yeye kama anakula leo, amepata chakula leo, au yeye sijui ana ndugu zake ndio wako wanatawala, kwamba leo anakula, kwamba msimamo wa Tanzania kusimama barabarani, watu wote wa dini zote, vyama vyote, kila mmoja, ni kwamba ni jambo hilo ni baya au watu wanafanya vibaya, wasimame wakijua kwamba ndio jukumu lao na ndio njia halali ya kuweza kuzungumza kama wananchi, ili makuhani wa dunia wasikie, wawaachie huru serikali yetu ambayo itakuwa imetekwa nyara, na chama kinachotawala kiweze kufanya wajibu wake, tupate katiba mpya. Tukienda namna hiyo, nakwambieni miaka miwili ijayo Tanzania ni nchi nyingine kabisa, kwa sababu uchaguzi unaokuja 2014, 2024, 2024 na unaofuata 2025 utatoa Watanzania kutoka chama cha CCM, chama cha Chadema, chama cha Kafu, chama cha sijui nini NCCR Mageuzi, chama cha ACT Wazalendo na vyama vingine. Kitachagua the best leaders watakaoiongoza nchi hii kuanzia ngazi ya kijiji mpaka serikali kuu, kwa sababu hata huko vijijini, jamani, nyinyi hamjajua vijijini kwetu sasa hivi kuna wazungu wananunua ardhi. Ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu. Sijui Shangazi Maria, nasikika?
Ndio, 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 nasikika.
Nasikika. Naombeni yoyote mwenye mtu na uhusiano na watu wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ningekuwa wangeniruhusu pale Ikulu, mimi ningeenda kumwambia rais aliyopo, nimwambie rais, rais wangu, rais wangu, dunia imewaka moto, watu wanaibiwa, Tanzania tunaibiwa, Tanzania tumedhalilisha. Tulikuwa nchi ya kwanza hapa Afrika yenye heshima duniani kote kwa uongozi bora, kwa watu wanaoheshimika kwa heshima inayostahili. Leo sisi tunahesabiwa katika nchi za hovyo, za hovyo, za hovyo duniani. Hapana, kila mmoja wetu achukie. Polisi, chukieni hilo, mchukue nafasi yenu ya haki ya kusimama na wananchi, muongoze brass band barabarani. Mnaposikia wananchi wanatoka kuandamana, mjue kwamba hawaandamani against your government, to our government. Tunaandamana against mfumo wa dunia ambao wa uwekezaji wizi ambao umekuwa ukiteka nyara serikali zetu, kwa sababu hatuna katiba mpya ambayo inaweza kuongoza mfumo wa vyama vingi uzae viongozi bora wa kuliongoza taifa hili. Sijui kama nimesikika.
Ndio, ndio, unasikika.
Wale wote na majeshi ya aina yoyote, jamani, nasema tunaibiwa. Tunaibiwa mali kiasi ambacho hatujui. Tunaibiwa huko kwenye madini, tunaibiwa kwenye wanyama, tunaibiwa kwenye ardhi, tunaibiwa kila kitu. Tunaharibikiwa kielimu kwa sababu hatuna fedha ya kutoa elimu nzuri. Jamani, naomba watu wanielewe ninachosema. Mimi ninawaomba, ninawaomba, ninawaomba. Ninamwomba rais, namuomba chama chake cha CCM, naomba vyama vinavyoshindana vione ili na viamke, hebu viondoke kwenye hivyo maridhiano feki na hizi delaying tactics za katiba mpya. Hebu waondoke na hiyo delay ya kuchelewesha mkataba wa bandari kufutwa, kwa sababu tayari Issa Shivji Mtanzania mwenzetu alishatoa way out. Hatuhitaji kuendelea kuwepo na hakuna anayeshinda. Nataka kusema katika hili tutakaoshinda ni Watanzania wote na Tanzania, hakuna hata mmoja. Na mimi baada ya hapo, kama kutakuwa na mtu ameizomea labda CCM au amemzomea rais au na watu wake, huyo tutaanza kupambana naye, kwa sababu sisi hatuna vita na Mtanzania yoyote. Tumefikishwa hapa na mfumo wa dunia ambao hatukuwa na akili ya kupambana nao. Ili bunge la Maria Space limetusaidia tuweze tutanatoa mawazo yetu kwa nia njema kwa ajili ya kuponya taifa letu. Na waombeni Watanzania wenzetu tuwe na uchungu. Naomba wachache Watanzania muwe na muumie ninavyoumia mimi kama Mtanzania, kwamba kizazi chetu kitakwendaje, maisha yetu ambao kama Mungu atatupa, hata sisi tulioko hai leo, akitupa miaka 10 20 ijayo, tunaishi Tanzania gani? Tutakosa kweli civil war?
Kwa hali hii, kama au mafisadi wa kidunia wataendelea kuiteka viongozi wetu, serikali yetu, chama chetu tawala na nchi na vyama ambavyo vinapaswa kuwa shindani mpaka wananchi wa kawaida? Hapana, tuamke. Naomba niishie hapo na niombe kwa moyo mkunjufu. Naomba Watanzania tuipende nchi yetu kuliko kitu chochote, kwa sababu hatuna nchi nyingine na hakuna atakayetupa nchi nzuri kama hii, kwa sababu hii nchi ametupa Mungu wa mbinguni na hakuna mtu yoyote mwingine. Na waomba maaskofu wote, na waomba makanisa yote Katoliki, Roma, nini, KKKT, Assemblies of God na mengine yote. Na waomba Waislamu wa makundi yote. Ninawaomba Waislamu wa makundi yote wanaoipenda Tanzania hii wasimame na wasimame kwa ajili ya kudai Tanzania mpya. Na Tanzania mpya namba 1 ianzie kwa kuiambia CCM, iambie serikali yake ikalishe bunge la kati, bunge la likae litoe azimio lingine, mkataba wa DP World ufe. Chochote kinachopaswa kulipa Watanzania tutasimama, tutalipa. Nchi yetu iwe huru, nchi yetu isimame na uhuru wake, tusonge mbele. Tusimame na Watanzania wote, tusimame tuwe na maandamano ya kutaka katiba mpya, sio kwa ajili ya kwamba tunaidai serikali. Si serikali inakuwa upande wetu, tuambie makuhani wa dunia kwamba sasa basi tunatengeneza katiba mpya. Na inawezekana kwa sababu pale tulipoishia ni karibu kabisa kumaliza katiba mpya. Tukikaa vizuri jamani, tutatengeneza nchi yetu Tanzania. Na waombeni, na waombeni. Natoa machozi yangu kila siku na sali kwa namna tofauti. Mungu aiponye Tanzania. Naomba tusali wote, kila anayeipenda Tanzania, awe Muislamu, awe Mkristo, awe mwenye nini, asali kwa Tanzania. Turudishe taifa letu. Mungu ibariki Tanzania.
Asante sana Shangazi.
Naishia hapo dada Maria.